Wenye ulemavu ili kuboresha maisha na ustawi wao. Haya yamebainika katika hafla ya uhamasishaji wa walezi wa watoto wenye ugonjwa wa kupooza ubongo iliyofanyika mjini Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, ambapo washikadau wamesema ushirikiano wa wazazi wote wawili ni muhimu katika kuhakikisha watoto hawa wanapata malezi bora.
Washikadau wanaoshughulikia maswala ya watoto wenye ugonjwa wa kupooza ubongo katika kaunti ya Nyandarua wanatoa wito kwa jamii nzima kushirikiana katika malezi ya watoto hawa ili kuboresha maisha yao. Wakizungumza mjini Ol Kalou katika hafla ya kutoa uhamasishaji na usaidizi kwa walezi wa watoto hawa, washikadau mbalimbali wanasema kuwa ushirikiano kati ya mke na mume katika malezi hupunguza mzigo wa gharama, vilevile kuchangia kwa kiasi kikubwa ustawi na maendeleo ya watoto hawa.
So we also calling upon men so that even when we have children with disability in families, let us not leave them all to the mothers. We need to work together as parents so that this child can grow knowing the love that both of the parents are giving them.
Wakati mumepata watoto wako na ulemavu, wacheni kuondoka. Wacheni kuacha wale wasichana, kwa sababu ulimleta kwa familia yako akiwa msichana mrembo, msichana mzuri, na ukafurahishwa na yule msichana. Wakati amepata mtoto wako na ulemavu, kwa nini umuache?
Aidha, imebainika kuwa changamoto za kulea watoto hawa zimechangia kuvunjika kwa baadhi ya familia, huku baadhi ya wanandoa wakitelekeza majukumu yao ya ulezi.
Changamoto ni nyingi. Kwanza ni ukosefu wa diapers ambazo they are costly, and you will find that these children, they use many diapers daily, like 5 or 10 per se, depending on the level of cerebral palsy.
Hata hivyo, baadhi ya kina baba wanaowalea watoto hawa wanasema kuwa licha ya changamoto wanazokumbana nazo, watoto wanaoishi na ulemavu wana vipaji na ujuzi katika nyanja mbalimbali iwapo watapewa malezi, uhamasishaji na msaada unaostahili kutoka kwa familia na jamii.
Hawa watoto ambao wako na cerebral palsy na other challenges, you will find that they can also do something different from other children who are also normal.
Nikiripotia TV47 nikiwa mjini Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.